Ukatoa maoni yako hapo nasi tukayasoma.
Sasa leo katika mada mtaani tumeuliza nini kifanyike kukabiliana na mafuriko yanayozingira makazi pindi mvua zinaponyesha jijini Dodoma. Hivi karibuni uliona ile mvua ilinyonyesha, sio hii ya juzi hapa, ile ya nyuma mwaka jana ambapo tulishuhudia maeneo mbalimbali mvua ikiwa imetaradadi, imezunguka katika makazi ya watu.
Ndiyo, mwaka jana.
Mtu kazungushia fensi yake vizuri, lakini maji yamepitia mlangoni, yameingia, yamejaa kule ndani. Sasa hii ndio imetupelekea tukauliza hili kwamba nini kifanyike kukabiliana na mafuriko yanayozingira makazi pindi mvua zinaponyesha jijini Dodoma. Na tumepita mtaani na wananchi wamepata fursa ya kuzungumza kuhusiana na wanaona nini kifanyike ili kukabiliana na mafuriko hayo. Na mwaka jana ile mvua ambayo ilinyesha mfululizo ile ilinyesha, inanyesha inaacha, inakaa siku moja inanyesha tena, lakini kuwa inanyesha kubwa sana, ikapelekea baadhi ya kalavati zile zikawa zinaziba, maji yanajaa, baadhi ya mitaro zikawa zimejaa matope. Kwa hiyo maji yanatoka kwenye maeneo yao ya asili yanapita barabarani. Hii ilisababisha mpaka mengine yakaingia kwenye makazi ya watu.
Na kimsingi unajua kwenye swala la miundombinu katika baadhi ya maeneo bado ni changamoto, hasa tunapozungumzia barabara za mitaa, maeneo ambayo tumejenga, ujenzi holela, lakini pia kuna wengine wamejenga kwenye maeneo ambayo yamepimwa, lakini kutokana na eneo asili yake ni mkondo wa maji.
Eneo ndio.
Kwa hiyo mvua kubwa ambayo inasababisha mafuriko, athari zake moja kwa moja tunazishuhudia, hasa ukitazama hata katika baadhi ya maeneo hapa mkoa wa Dodoma, hasa katika halmashauri ya jiji, eneo kama Swaswa, Ilazo, umeelewa eh?
Ndio. Ilazo kule
Lakini ukija mpaka Nzuguni chini kule kwenye baadhi ya maeneo, kuna maeneo mengine wanakuambia hapa zamani ilikuwa ni mkondo, lakini watu washapima, watu wamejenga, na wakati mwingine mtu anajenga lakini tunafahamu unapozungumzia swala la mafuriko ni maji yamepita kiasi.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku changamoto inabaki kwetu. Swala la mvua wanasema ni neema, lakini inapokuja utabiri wa hali ya hewa, wanapotoa tabiri hizi kwamba mvua itakuwa ya wastani na juu ya wastani, lazima mwananchi ujiandae, uangalie mazingira unaishi wewe. Mvua kidogo tu kwako ni changamoto, je, ikiwa kubwa?
Ikiwa kubwa inakuwaje?
Na wakati mwingine tuishi kwa mfumo, tufuatilie hizi taarifa za mamlaka ya hali ya hewa ili tujue namna gani tunajikinga na majanga haya kabla.
Kwamba mvua zitakuwa juu ya wastani.
Taarifa inasema itakuwa mvua ya juu ya wastani ama wastani. Ukishaambiwa ya wastani kwa Dodoma ni mvua kubwa.
Ndio.
Kwa Dodoma wastani ni mvua kubwa. Juu ya wastani ndio hatari kabisa.
Inapitiliza. Kama unahisi uko sehemu sio salama, inatakiwa uhame.
Kwa hiyo utaanza kujiandaa kama upo mabondeni, lakini kama eneo lako lilikuwa ni mkondo wa maji, kuna watu wengine pia wanatumia njia nyingine nyingi katika kuhakikisha wanatengeneza mazingira mazuri ya nyumba ambayo anaishi.
Aya, sasa twende tukawasikilize hapa wananchi ambao wamepata fursa ya kuzungumza katika hili tulilowauliza, nini kifanyike kukabiliana na mafuriko yanayozingira makazi pindi mvua zinaponyesha jijini Dodoma. Na haya ndiyo ambayo wamezungumza.
Kwa majina naitwa Musa Agrey. Umeuliza swali zuri kwamba nini kifanyike kipindi hichi cha mvua. Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, kwanza ile mitaro iliyozibwa hapa katikati, wananchi wengi wametupa takataka kuelekea katika mitaro hiyo, imepelekea sana kuziba hiyo mitaro ili kupitisha maji, kwamba ile mitaro izibuliwe ili maji yakiwa yanapita yapite sehemu yake. Cha pili, haya maji huwa yanatoka katika sehemu yenye mwinuko kwenda sehemu ya mabondeni. Wale wanaoishi mabondeni, mi niwaombe kwamba wasijenge, au yule mtu anayetarajia kujenga karibia na bonde, naomba asijenge karibia na bonde ambalo linapitisha maji, kwa sababu ataruhusu mafuriko kumfikia, na akija katika vyombo vya habari atakuwa analalamika kwamba serikali hainijali, mimi nimevamiwa na mafuriko ya maji. Kitu ambacho tutaangalia, je, amejenga sehemu gani? Tukiona ukionekanika umejenga katika sehemu yenye bonde, inaonekana kabisa wewe ulijitakia madhara. Kwa hiyo kwamba niwaombe wale wanaojenga karibia na mabonde ambayo yanapitisha maji wasijenge.
Yangu ni hayo.
Naitwa Amina Saidi, ni mkazi wa Nala jijini hapa. Kwa upande wangu jambo ambalo natamani lifanyike ili kuzuia haya majanga ya maji kuwa maeneo ya makazi ya watu ni Wizara ya Ardhi na Makazi waweze kutoa elimu kwa wananchi namna kipindi wanapoenda kununua maeneo wahakikishe maeneo yao sio maeneo yaliyo tepetepe, yani maeneo yaliyojaa maji. Alafu kitu kingine ni serikali iweze kutoa miti, pengine hata igawe bure kwa sisi raia, ili tuweze kupanda maeneo ya makazi yetu ili kuweza kupunguza hiyo changamoto.
Kwa majina naitwa Godlisten Michael, ni mkazi wa Maili Mbili. Kwa swala zima la mafuriko ambayo yanatokea kipindi cha mvua, kwa upande wangu mimi nafikiri ni swala la wananchi pamoja na serikali. Nasema serikali kwa namna gani? Serikali inabidi itengeneze mitaro ambayo itakuwa inapitisha yale maji ambayo yanapita katika makazi ya watu au maeneo ya watu. Wapange vizuri ramani ambayo itatoa mitaro ya maji machafu ambayo yanapita na kuingia kwenye nyumba za watu. Lakini pia wakazi au wananchi wana jukumu ama kuchukua hatua kuziba maeneo ambayo yanapitisha maji kufikisha katika maeneo yao. Na kikubwa ambacho mimi nashauri, kama kungekuwa kunapatikana hata sehemu ya mabwawa ambayo wanaweza wakatengeneza labda bwawa likapeleka maji sehemu fulani ili yasiweze kuingia kwenye nyumba ya watu ama makazi ya watu. Kwa upande wangu mimi nafikiri ni hivyo tu.
Kwa majina naitwa Vanessa Lameki. Mimi nashauri serikali kupitia Wizara ya Ujenzi kuweka miundombinu bora ambayo itasaidia kudhibiti mafuriko ambayo yatatokea katika jiji letu la Dodoma, hususan katika kuboresha miundombinu ya barabara au mitaro ambayo itapitisha maji kwa wingi.
Kwa majina naitwa Steven Sami, ni mkazi wa Dodoma. Nilikuwa napenda kushauri katika kudhibiti mafuriko, tungekuwa tuna yaani, ningewashauri wananchi wenzangu waache uchimbaji mashimo holela, lakini pia waweze kuotesha miti kwa wingi. Hii inasaidia kuepusha vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Mwajuma Amani, ni mkazi wa Ihumwa, kata ya Chang'ombe. Kwa upande wangu mimi naona serikali inahitajika kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sasa hivi mvua zinapokuwa na tunaelekea kwa sasa hivi ni msimu ambapo mvua nyingi zitakuwepo, kwa hiyo yawezekana ikatokea mafuriko. Napenda kushauri serikali iweze kutengeneza miundombinu ambayo iko sahihi kwenye mabarabara, mitaro, pia na wananchi wenyewe wawe wanatunza mazingira yao kwa kuweza kupanda miti na wasiweze, kuna yale ambayo makaro ambayo yanakuwaga yamejaa wakati wa mvua huwa wanayaachilia. Kwa hiyo ningependa kila mwananchi aweze kutunza afya yake ili tuweze kuepukana na hayo mafuriko yatakayoweza kuja kutokea kwa hapo baadaye.